Hello watu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Mtu wa Mungu, kama kawaida usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare video hii kwa wengine. Mtu wa Mungu, leo ngoja tujifunze jinsi ya kudumisha amani ya ndani, amani ya rohoni, na vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia kuweza kudumisha amani ya ndani yako. Kitu cha kwanza, unatakiwa ujipende kama ulivyo. Hakuna mkamilifu, lakini wewe ni wa pekee. Kwa hiyo unatakiwa ujipende, mtu wa Mungu. Kitu cha pili, kubali mabadiliko. Kila mabadiliko yana nafasi ya ukuaji katika maisha yetu. Unapoweza kukubali mabadiliko, ndipo unapotengeneza amani ya ndani yako. Kitu cha tatu, omba msaada unapohitajika. Usijione kuwa kuomba msaada ni dalili mbaya, kuomba msaada ni udhaifu, kuomba msaada sijui ni nini. Mtu wa Mungu, mtu yoyote anaopenda kuomba msaada pale inapohitajika, huyo ni jasiri. Kwa hiyo kuwa na tabia hii ya kuomba msaada itakusaidia wewe kuweza kutengeneza amani ya ndani yako. Na kitu cha nne, fanya kitu kinachokuletea furaha. Maisha tunajua ni mafupi. Furahia vitu vidogo unavyovipenda. Usiwe mtu wa kutaka kukasirika mara kwa mara. Hivyo hivyo vitu vyako ulivyonavyo vifurahie. Yaani fanya kitu kile kinachokuletea furaha wewe ya moyo wako, ndipo ambapo utakuwa na amani ya moyo. Mtu wa Mungu. Na kitu cha tano, unatakiwa uachane na mawasiliano yale ambayo yana sumu, mawasiliano yale mabaya. My dear, unatakiwa kitu cha sita kabisa cha mwisho ni kujifunza kusema hapana bila majuto. Ukiwa unaweza kusema hapana mara kwa mara, hii inakusaidia wewe mtu wa Mungu kuwa na ujasiri wa kukataa vile vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitu haviniletei mimi amani katika maisha yangu, haviniletei amani katika roho yangu. Kwa hiyo kipaumbele chako kiwe ni ustawi wako. Usiwe mtu wa kujifikiria sana sana vibaya, sio wa kufanyaje. Hapana. Unaposema hapana kwa kitu ambacho unajua hakina ustawi nawe katika maisha yako, ndipo unapotengeneza amani ya moyo wako. Mtu wa Mungu, nadhani tumepata hizi pointi 6 kwa siku ya leo ambavyo vitatusaidia kuweza kudumisha upendo, kudumisha amani ya ndani ya mioyo yetu. Mtu wa Mungu, hebu kila siku unapoamka, kila unapokaa, hebu kumbuka haya mambo ambayo yanakuletea wewe amani ya ndani yako. Ndipo utakapokuwa unaweza kuishi kwa amani na furaha katika maisha yako. Kama nilivyosema, jipende kama ulivyo, kubali mabadiliko, omba msaada pale inapohitajika, fanya kitu kinachokuletea furaha, achana na mawasiliano yote yenye sumu, pamoja na jifunze kusema hapana bila majuto. Ndipo mtu wa Mungu utakapokuwa na amani ndani yako, utakapokuwa na amani rohoni mwako. Asante sana mtu wa Mungu. Nashukuru ulikuwa nami katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Ni mimi Madam Glory Basuta. Mtu wa Mungu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Na Mungu awabariki sana nyinyi mnaoendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine. Asanteni sana watu wa Mungu.